E bana, hapa niko na kocha wa timu ya La Familia FC ambayo muda si mrefu wametoka kucheza mchezo wake wa pili na timu ya Timad Academy ambayo inanolewa na kocha Mwalimu Msemo. Kocha, umeondoka katika mechi yako na matokeo ya bao 1-1 dhidi ya timu ambayo mashabiki wengi wanaiona ni timu ndogo na changa na ya watoto, tofauti na timu yako ambayo inaonekana ni ya majiant na inashiriki michuano mikubwa na wameweza kupata suluhu kwako. Nini hasa tatizo la timu yako na kusababisha draw katika mchezo wa leo?
Kwanza awali ya yote tumpende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hamna mchezaji ambaye amepata majeruhi. Mpira unatakiwa tuuheshimu ndani ya dakika 90. Timu yangu imepresi, tumefanya juhudi zote kwa kutumia utu uzima. Kwa bahati mbaya au nzuri mechi tumedraw 1-1. Lazima nimheshimu mpinzani wangu, amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kuheshimu timu ambayo amecheza nayo. Kwa hiyo nitaka nimpongeze kwa matokeo ambayo ameyapata na namtakia kadri anavyozidi kuendelea, na mimi namtakia mafanikio mema afike mbele, lakini all in all timu yangu imepresi vya kutosha tu.
Mashabiki waliohudhuria katika uwanja huu walipoitazama timu yako ama timu yako ukiitazama na ukaiona na ukaitazama timu ambayo umecheza nayo siku ya leo, ni vitu viwili tofauti na watu hawakutaraji kama matokeo haya yangeweza kutokea. Kipi ambacho sasa wewe mwenyewe unakiona katika mchezo wako na jinsi ulivyoona wapinzani wako?
Uzuri mpira wa miguu mchezo wa hadharani, na mpira wa miguu unatakiwa umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo the way timu inavyojipanga na ndio inapata matokeo. Vijana wa timu wa wapinzani wamejipanga, wamepata draw, na mimi nimeingia na timu yangu, tulijipanga tupate ushindi, lakini mpira dakika 90, maamuzi dakika 90 ameamua 1-1. Sisi tunashukuru tukipata kwa sababu tunaongoza kundi, tuna pointi 4. Kwa hiyo tunaangalia mechi inayokuja, nini ambacho tutakachokipata. Tukipata draw basi tunaendelea kusonga, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi na mtaji wa pointi 4. Wapinzani wangu sio wabaya, wazuri na waheshimu sana na nimewaheshimu, na ndio maana umeona matokeo yamekuwa haya. Vijana mimi nadiriki kuwapongeza kwa sababu ni academy. Kwa hiyo wapo pamoja na wamecheza kwa tahadhari kubwa sana. Timu yangu ni brand na wachezaji wangu ni magiant. Kwa hiyo kilichotokea ni football tu hii.
Umekaribia mara mbili kwenye ligi ya mkoa kufika hatua ya nusu fainali na fainali kabisa, na ulikuwa una uwezo mzuri kabisa na kila mtu alikuwa anaipenda timu kwa uwezo mzuri wa kucheza, lakini leo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza imeonekana wazi kabisa watoto wamekudhibiti na kukupigia mpira mwingi, timu yako ikiwa imeonekana imelemewa. Labda mazoezi ni machache au nini tatizo ambalo limesababisha watoto wakupigia mpira mwingi?
Uzuri wa mpira wa miguu unatakiwa umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo kilichotokea nimewaheshimu wapinzani wangu na kufika fainali mara mbili, timu yangu bado haina combination ya kutosha kwa sababu tunafanya mazoezi mmoja mmoja, lakini kadri mechi zinavyozidi kwenda timu itabadilika. Kwa hiyo mimi niwashukuru washabiki wetu, ni washabiki wadau kwa kuendelea kutusupport, watusupport. Bado tunaongoza kundi na tuna nafasi ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo sisi
Swali la mwisho kocha, ni kuache ukapumzike. Watoto wamekupigia mpira mwingi na wewe kama mwalimu umeshuhudia kupigiwa mpira mwingi na watoto. Unakiri watoto wamekupigia mpira mwingi?
Watoto wamecheza mpira.
Asante sana.
Nawapongeza sana.